Waziri wa Fedha na Mipango Dr. PhilipMpango amemwagiza Kamishna Mkuu wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA Dr. Edwin Mhede kuwasimamisha kazi watumishi 22 wa mamlaka hiyo wakiwemo baadhi ya meneja wa TRA wa mikoa ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili za kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kujihusisha na vitendo vya ufisadi na uzembe kazini. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Mpango ametoa maagizo hayo jijini Dodoma alipokutana katika kikao kazi na bodi ya wakurugenzi, menejimenti na meneja wa mikoa ya mamlaka hiyo kupanga mikakati ya namna ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini pamoja na kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ya kodi na maduhuli ya serikali. Aidha, Dr. Mpango amemwagiza kamishna mkuu wa TRA Dr. Edwin Mhede kufanya uhamisho wa lazima wa maafisa waliokaa muda mrefu katika kituo kimoja cha kazi ili kuvunja mitandao ya kuiba fedha za umma.
Wananijeruhi kweli, yaani nasikia moyo wangu nakuwa na madonda. Yaani this country ambayo tunahangaika na maskini hawa tunaotakiwa tuwapelekee maji, tuwapelekee dawa, walau watoto wao wasome mpaka form 4 bila ada, and yet people do this ndani ya mamlaka. Kamishna General, nadhani mara chache sana umeona sura yangu ikiwa haina ni ya huzuni. Sasa agizo langu leo kwa wote niliowataja kwa majina, ninakuagiza Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania uwapumzishe kazi, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Kwa relieve them from duty as from today.
Dr. Mpango amepiga marufuku kufunga biashara za wanaoshindwa kulipa kodi na kukemea maafisa wa TRA wanaowabambikizia wafanyabiashara kodi kubwa na kushikilia akaunti kushinikiza kupewa rushwa.
Kabla ya kufikia hatua ya kufunga biashara, mkae na hao wafanya biashara, mkubaliane taratibu za kulipa. Mkishaifunga hiyo biashara, tunapoteza kodi nyingine zaidi ambayo tungeweza kupata kama biashara ingeendelea. Na nilishatoa maelekezo, kufunga biashara yawe ni maamuzi ya mwisho kabisa pale inapotokea kwamba sasa hakuna njia mbadala ya kupata ufumbuzi. Na nilisema hili afanye kamishna mkuu mwenyewe.